Habari, naitwa Loveness Almasi kutoka NSAMBO Healthcare. Leo nitakupa elimu fupi kuhusiana na kifungua kinywa. Kifungua kinywa ni chakula cha aina yoyote au kinywaji cha aina yoyote ambacho mtu anakula au kunywa mara tu baada ya kumaliza mfungo. Inawezekana ukawa mfungo wa kitabibu, mfungo wa kiimani au mfungo wa usiku, muda wa kwenda kulala na muda wa kuamka. Watu wengi wamekuwa na taratibu ya kwamba kila ifikapo asubuhi basi utamkuta anahangaika kutengeneza au kutafuta kifungua kinywa. Inawezekana ikawa chai, uji, chapati, maandazi na kadhalika. Kiafya sio vizuri kuanza siku yako na kifungua kinywa chenye sukari, kiporo cha wali, selesi ya mkate na kadhalika. Jambo hili likifanikiwa litakusaidia mwili kutumia akiba ya mafuta mabaya na kupona magonjwa mbalimbali, hususani magonjwa ya lishe. Hivyo tunakushauri uamkapo asubuhi utumie kinywaji cha maji ya uvuguvugu ukichanganya na viungo asili kama vile mchaichai, iliki, tangawizi, mdalasini na kadhalika. Usile kwa sababu asubuhi imefika, ila kula tu pale utakapojisikia njaa. Hivyo jitahidi kukabiliana na mazoea ya kula kila siku asubuhi ikiwa hauna njaa, ila kula pale ambapo utajisikia njaa. Sisi NSAMBO Healthcare tunatambua umuhimu wa mfungo tiba, yani clinical fasting, katika kutibu magonjwa mbalimbali. Bidhaa zetu kama Tosha Tea, Green Leaf Stevia Powder pamoja na Zytol hutumika kutengeneza vinywaji vitakavyokupa matokeo mazuri zaidi wakati wa mfungo tiba. Pata nakala ya kitabu cha Sayansi ya Mapishi. Ni kitabu ambacho kitakusaidia kupata mwongozo wa kutumia jiko lako kuwa msaada wa kuepukana na magonjwa ya lishe kama vile kitambi na uzito mkubwa, mvurugiko wa homoni, magonjwa ya moyo pamoja na shinikizo la damu. Pia kitabu hiki kinapatikana kwa mawakala wetu waliopo sehemu mbalimbali, au tupigie simu namba 0787 999 994. Usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Instagram ni Sayansi ya Mapishi na YouTube channel ni Dr. Boaz Mkumbo MD. Karibuni sana.